Sasa waambie yapumue kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Baada ya kumfumua ndo tutamwambia kichwa tuko na kimaanisha hicho hapo. Sio wanajizima data wale. Wanajifanya wao waelewi. Sasa subiri tarehe 16. Ila mimi najiuliza, hivi ile timu ambayo wamecheza juzi na Gor Mahia, hivi ndio ile timu ambayo wanakuja kushindana na sisi tarehe 16 au kuna nyingine? Kama ni ile timu niliyoiona juzi ile timu ya mchongo ile, tarehe 16 naona saba. Kwa sababu ukiangalia ile timu ya Gor Mahia wale walipewa pesa kwenye Mpesa, kwa sababu wale Gor Mahia sio kwa mchezo ule. Juzi walikutana pipa na mfuniko. Sasa tarehe 16 tunakuja kuambia mambo ya kununua nunua matimu mnakuja kufanya nayo matamasha. Tena lile sio tamasha. Lile linaitwa nani? Wanaita kitchen party. Sasa kile kitchen party chao kile, waambia tarehe 16 leo kwanza. Leo tunanunua mashela. Hayo mashela tunakwenda kumvisha tarehe 16.
Lakini wao ndo walianza ili tamasha, wanasema nyie mnaiga.
Kwanza wanaposema wameanza nani anazidi kufunika. Ukiangalia mpaka sasa hivi tamasha lao wanazidi kuliharibu. Ukiangalia kwenye ile tamasha lao la juzi si send off ile. Angalia yule nani yule Mbosso. Pale kaingia kukopi na kupesti. Ile style aloingia nayo ya mazombi ile. Nenda katafute picha moja linaitwa Mad Max Fichwa Road. Maana yake unalijua hilo picha hilo?
Mlonge
Kwa hiyo yule Mbosso anajiita zombi. Sasa ni zombi, ni mtu aliokufa. Sasa kama amekufa, Parapanda tunamwimbia Jumanne. Kwa sababu ile kwanza ile. Mtoto Mudi. Sasa mtoto Mudi, mwambie hivi, Parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Na marehemu kanyakuliwa parapanda. Sasa mtoto Mudi, mimi na msanii wangu yeye ajipaki matope. Pale kuna wako hawa, kuna Zuchu. Sasa yule Zuchu nyimbo zake, na mpenzi wangu hani, nakupigia simu sikuoni hani. Sasa huyo hani huyo namtafuta leo nikiwa na shela langu, namtafutia naenda kumvisha tarehe 16. Ile timu ni mbovu kwa sababu
Kwa hiyo leo umekuja kujinoa kwa ajili ya mai wako.
Tena sio kujinoa. Yaani leo nakuja kucelebrate kwa sababu kama ni timu tumeiona Rwanda kule. Nani asiyeiona timu Rwanda kule? Tumemdunda Rhino Sport kule kala tatu mzuka kule. Tumeondoka na kombe la Golden Ndefu. Sasa wao watoto wa Mudi walikuwa Misri wanaogelea kwenye madimbwi. Mwisho wa siku wamekuja juzi hapa kwenye kitchen mada hapa. Wamemkodi yule Gor Mahia yule. Sasa ili wasiharibiwe shughuli, wakampa pesa kwenye Mpesa ili mradi Gor Mahia cheza chini ya kiwango. Sasa kama anacheza chini ya kiwango, alafu tarehe 10 na tarehe 16 anakwenda kukutana na Wakulungwa. Baba Yanga muogope, mwekee kombe. Yanga anabeba mpaka kimvuli cha kombe. Sasa tarehe 16 ile timu ile. Sasa tarehe 16 na hapa angalizo. Yule kocha wao Fadlu namnukuu maneno yake. Anasema pamoja na kusajili wachezaji wote wale, anakuambia striker bado. Sasa tarehe 16 yule kocha yule Zoa kacheza juzi dakika 20, kagusa mpira mara mbili.
Lakini si yupo Soa.
Yule Zoa yule kacheza dakika 20 tu, kagusa mpira mara mbili. Alafu sasa ukimwangalia jinsi alivyo, jana anaonekana anajuta kwenda kwa watoto wa Mudi.
Hawajaonyesha makucha.
Nimekwambia hivi.
Yao kwa sababu wanasubiri game.
Ile ndio timu imeshaisha pale.
Watoto wa Mudi
Hawana timu. Pale ndio imeshaisha ile ndio Yaani ile ndio timu yao kamili.
wanaficha kocha.
Ndio timu kamili ile. Hawana timu nyingine. Hawana timu nyingine wallahi, hawana timu nyingine, ile ndio imeisha ile. Ile imeisha.
Vipigo vitaendelea.
Imeshaisha ile, hamna timu nyingine.
Kwa hiyo vipigo vitaendelea.
Kipigo bado kinaendelea.
Neko tukumile kuilinga. Tusikutuna kukina kina nda. Tulozile no kulola mpira tuilo lupakome.
Upakome.
Upakome. Upakome wewe. Upakome wewe kwela mkaba sawa sawa pekome kome wewe.
Ni ngumu.
Abe. Kala.